Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na issue ya Zuchu kuweza kufuta ile yeye ni msanii wa WCB Wasafi, ni msanii ambaye yuko chini ya WCB Wasafi. Ile Zuchu kaweza kuitoa kwenye bio yake ya Instagram, na sasa hivi ukienda utakuta tu kwamba yeye ni msanii kutoka East Africa Tanzania. Lakini pia amefollow hapa page ya mashabiki zake ambao ni Good People Gang. Unaona bwana, gang yake Zuchu. Alafu pia hapa chini kuna link tu ya Peace and the Money album. Full stop. Kwao amefuta ile kwamba yeye ni msanii ambaye yupo chini ya WCB, na yote ni kwa sababu ya kile kinachoendelea kati ya Zuchu na Wasafi Media kudai kwamba Zuchu anadai kwamba Wasafi Media wanambul, wanamuharasi. Sasa CARRYMASTORY amekuja hapa na kupost hiyo na kusema kwamba kumekucha, Zuchu amekasirika, kwamba Zuchu amekasiri kitendo cha kufika, lakini hapa alikuwa amesha kwamba Zuchu amekasirika kitendo cha kufika mpaka kufuta utambulisho wa signed under WCB Wasafi. Anasema penzi lina tabu sana hili, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz. So CARRYMASTORY anasema kwamba Zuchu amekasirika mpaka kufikia kitendo cha kufuta utambulisho wa signed under WCB Wasafi. Anasema penzi lina taabu sana hili. So baada ya kuwa CARRYMASTORY ameandika hivyo, naona hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akiongea lake. Huyu akasema kwamba Zuchu kayaweka mwenyewe, na katika wanawake wa Diamond Platnumz atakayeachika vibaya ni Zuchu, cause yeye amechanganya mapenzi na kazi, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Huyu akaja akasema hasira tu hizo, kesho akiamka ataandika WCB forever. Huyu akasema pia kwamba kama anaweza atoke WCB alafu aone kama atasikika. Kama sasa ajue mashabiki wanamzingatia kwa sababu ya lebo aliyopo WCB Wasafi. Ujue kuna wasanii wa kike zaidi yake na wanafanya vizuri sana. Tatizo lao kubwa hawana lebo kupushi ili waweze kupushiwa mbele. Anasema kwamba akae kwa kutulia, anapenda sana kujitangaza mahusiano yake kuwa yeye ni mbabe kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond mwenyewe anasema waga hapendi show off. Kwa sababu kwamba hivi huyu alifikiri kudate na Diamond Platnumz ni kama kudate na Ramadhani huko Kimara. Anasema kwamba tulia Zuchu, vita alipata Wema, akaja Zari, Hamisa, akara vita ya maji maji ya Ziwa Victoria. Anasema kwamba Mkenya akapigwa wimbi. Anasema kwamba Mkenya akapigwa wimbi. Anasema kwamba wewe viwimbi viwili tu unaanza kulilia mahakamani. Huyu akaja akasema mapenzi bwana, unajipostisha upo naye mara maiman maiman, kumbe hata moyoni kwako hayupo. Anasema kwamba ndio maana mimi najitulizaga tu, sieleweki kama nipo kwenye mahusiano au sipo. Bora yeye aanze kujivunia wewe, sio wewe uanze kiherehere cha kujivunia. Wanaume wanajua wanakopenda isee. Yakasema pia kwamba anasema kwamba anatapatapa tu huyo, hana pa kwenda, akitekenywa mbavu anacheka, anarudi sukari shuga shuga sukari. Yakasema pia kwamba tupo busy na CCM Dodoma, atoke kama anatoka, anamtishia Mondi. Watu wangapi wamesemwa kwenye mashamshamu, anataka attention tu huyo, akwende huko mpaka nimepaniki na mimi. Huyu akaja akasema mkiambiwa mapenzi hayachanganywi na kazi hamsikii. Sasa yeye si ana date na Diamond Platnumz. Anasema kwamba anapata kwamba sasa yeye juu ana date na Diamond Platnumz ndo apate special treatment. Kwa sababu kwamba shida haimo kwa penzi lake, shida ni familia ya Diamond Platnumz haina heshima kwa huyu binti. Yani wanamchukulia ka supu ya nyama Kama supu ya nyanya ndore au nyanya ndore ndo nini yale manyanya chungu. Yakasema pia kwamba kweli mapenzi ni marufuku aise. Yakasema pia kwamba kwani kaanza leo kufuta huyo kiki tu ya kuachia kawimbo hovyo. Anasema kwamba haka kabinti hakana akili. Kwa sababu kwamba bado hamjasema atafuta hadi nyimbo zote YouTube. Anasema kwetu ni sherehe tu. Si waga anajitapa na kujisifia vipi tena? Yakasema pia kwamba katoto haka kana miemko tu tena ya kijinga. Anasema WCB na Wasafi Media wapi na wapi. Yakasema pia kwamba anatikisa kiberiti ngoja kilipuke. Yakasema pia kwamba kumbe wewe huyo okay. Kwa sababu kwamba da anasema kwamba huyu dada atakuwa na kisukari. Kwa sababu kwamba Mungu wangu, kuna kauli moja ya mkandamizaji nakumbuka siku Zuchu anatambulishwa alimwambia ajiandae siku akisema anaondoka WCB ajiandae kulipa hadi ile sanamu. Yakasema pia kwamba yani story ya kipuuzi anasema ndo zinapewa kipaumbele. Kwa sababu kwamba sasa kufikia saa 5 na bando langu la buku lita nifikisha kweli. Anasema kwamba nani anisaidie bando, maana huku kwetu ni usiku, maisha bila bando hayanogi. Yakaja akasema anacheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba jamani, huyu binti bwana alivyokuwa anaitwa King'ang'a aliona kama watu wanambedha. Anasema kwamba hapana, anasema kwamba kuna watu walipendwa sana na kuteswa sana na kudhalilishwa sana, na huyo ulomuumiza yeye, so iwe funzo kwamba na huyo alomuumiza yeye, so iwe funzo kwa wengine. Mwanamke jitathmini na ujiheshimu. Anasema kwamba bosi awe bosi na wewe fanya kazi yako, tembea. This is 2025.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.